Bora hata nilivyokuona. Na imani leo maswali yangu yote yatapata majibu, kwa sababu nimekutana na mtu ambaye anafanya kazi na dada yangu. Na siku mbili tatu sasa hivi dada yangu sijamtia machoni kabisa, lakini nikaamini wewe mwanamke mwenzie, mfanyakazi mwenzie, utakuwa unafahamu dada yangu yuko wapi.
Kakangu, mwenye sijui chochote hapa unavyoniona. Kwa sababu nimekaa hata siku mbili tatu sijamuona. Nashangaa yule mtu yuko wapi? Nilikuwa namaliza hapa shughuli zangu nije kwenu kuuliza. Sababu simuoni mtu mpaka leo.
Acha kunitania wewe. Hii inaingiaje akilini? Alafu wewe unaniambia kwamba hata wewe hujui yuko wapi. Hii inaingiaje akilini? Isije kawa anatoka kwa mwanaume, anakuja kazini, anafanya kazi, alafu anatoka kazini tena anarudi kwa mwanaume. Nyinyi mnafichiana siri. Nyinyi wanawake mna tabia mbovu sana. Sasa basi nikwambie, unayezungumza naye hapa ni mtu wa mikakati na sheria na mwenye maamuzi magumu. Ni bora uniambie ukweli. Niambie dadangu yuko wapi?
Lengo langu nije kwenu nimuulize kama anataka kazi au hataki. Kama hataki nitafute mtu mwingine niendelee naye na kazi, maana kazi imenibana, nashindwa kujiongeza na watu wengine.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe hujui dadangu yuko wapi, si ndio?
Yaani sijui na sijamuona.
Basi sawa, nitajua nafanya nini.
Nyoka huyo mama nyoka, nyoka huyo baba nyoka, nyoka huyo mama we mama nyoka, nyoka huyo huyo baba nyoka, anatumaliza huyo nyoka, anatumaliza huyo nyoka. Kama mtu kumbe sio mtu nyoka, joka hilo we baba joka.
Snake, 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 snake.
Oya mwamba, namtaka demu wangu. Maana mara nyingi nilikuwa nakuona sana kumsanda sandia.
Mbona sikuelewi? Unamzungumzia demu wako yupi?
Wewe, acha kujifanya umjui wewe. Tunamtaka demu uliomficha ndani humo. Shamba nini wewe?
Ndiyo nimewauliza, demu gani ambaye nyinyi mnamzungumzia? Wazee, mbona mnajibanabana kama wanamwali?
Ah? Kwa leo mwanangu ajifanya umjui Shilei, au sio?
Baby, shida nini? Mbona sitaki kelele muda mrefu mkizozana?
Oya demu. Sisi hatupige kelele hapa. Acha dharau, sawa? Alafu kuwa na adabu na unavyoongea, hutaki kupasha sauti yako. Unaelewa?
We kaka vipi? Kwani mimi nimezungumza na wewe? Si nimezungumza na mpenzi wangu? Kuna shida gani?
Mimi mwenyewe hata sielewi mpenzi wangu. Hawa jamaa wamekuja hapa wanabwakabwaka tu. Eti wananiambia nimemfungia demu wao ndani. Kwani unawafahamu hawa?
Hapana, mimi siwafahamu.
Oya wazee, kama demu wenu ndo huyu, basi mchukueni na muondoke naye. Kama demu wenu sio huyu, basi siku nyingine mkija hapa muwe na adabu. Mapimbi nyinyi.
Oya boya. Sisi sio mapimbi mwanangu. Alafu kuwa na adabu, tutakuzungua nyumbani kwako hapa hapa matunya wewe. Chinduli nini wewe?
Oya we, acha kunikolomea ujue. Hapa nipo nyumbani kwangu. Sawa eh? Nitawaletea nishai we nishai sasa hivi hapa.
Oa Nibla, tusepezee tuachana huyu mshamba kutoka Dotumi kitololi mmoja huyu.
Una bahati sana siku ya leo mbwa wewe.
Ah? Mbona mnaondoka?
Kuna kazi gani kubwa imekuleta kwenye makazi ya binadamu?
Natakiwa kuchukua kiti cha uongozi wa nyoka. Hivyo nimeagizwa nije nimeze binadamu wasiopungua 100, lakini wawe jinsia ya kike. Na nikikamilisha hilo, basi nitakuwa nimevuka hatua ya kwanza.
Hiyo kazi ni kubwa sana Mbwela. Mimi ningekushauri uachane nayo kwa sababu itakugharimu sana maisha yako.
Nika, nimejitolea kwa kila kitu kitakachonikuta, maana kuna kuishi na kufa, na ninajua kabisa sitoweza kukaa milele katika hii dunia na sitokuwa mlinzi wa hii dunia.
Kwa hiyo unataka kuniambia upo tayari kufa kifo kibaya?
Kifimbo, niambie kwa mjomba wako na mimi anifundishe jinsi ya kukamata nyoka. Napenda kinoma.
Oa, usichukulie poa. Kuna wakati unakutana na nyoka mpaka unataka kukimbia. Sikuwa unanielewa. Usichukulie hizi hizi. Haya.
Sasa kuna ugumu gani mpaka ukimbie nyoka wakati unajua dawa zote za nyoka? Siku moja alikuja mjomba wako mtaani kwetu, alikamata bonge la joka.
Sasa hiyo nyoka ulomkamata ni mdogo. Nyoka mkubwa kumkamata ni shughuli yake pevu, shughuli yake nzito. Usichukulie poa. Sioni kama unaenda kucheza rede pale. Tumia akili. Kama siala na kugonga.
Kwa hiyo unavyoniambia hivyo nataka niogope na mimi nisijifunze kukamata nyoka? Mimi nataka hivyo hivyo, mbona wewe umejifunza? Mwambie anifundishe, acha kunitisha.
Ila da, kwa mdogo wangu wewe. Sema fresh, mimi nitamwambia mjomba, nitampangilia misondo. Akijaa hizi.
Nani? Jirani? Oye we, kama tumetoroka mrembe. Vipi ndugu yangu, mbona kuona upo katika dimbwi la mawazo au unamwaza shemeji bado hajarudi ka?
Oya. Bila shaka wewe kuna unalotafuta wewe. Sasa endelea hivyo hivyo, utachukua nafasi ya msaliti sasa hivi hapa.
Ah, sasa mimi nimekuuliza kiubinadamu kwa sababu mimi ni jirani yako. Yaani kuanzia hapa na hapa kuna distance fulani, maana nikuuliza shemeji hajarudi. Sasa ukisema nichukua nafasi ya shemeji unakuwa unanizalilisha mimi. Ndugu yangu, mimi mrijali, hata kijijini kwetu kwa najua babangu anatamani mjukuu kila siku, ngadu fanya mazingira upate mjukuu. Sasa mimi nakuuliza kiamani, unaanza kubwata bwata, we vipi we mpumbavu nini?
Mwanangu umezidi mdomo mdomo, mimi nakukanda fresh tu afu ukasema kwa mjumbe. Sikuachi leo.
Mbona unanipiga bila
Mbona unapiga
Hey, tuli.
unachukua kawaida au sio?
Yeah.
Kumbe nini unachukua mimi poa au sio?
Nauliza mimi tu kiustaarabu.
Wewe kiande ni unachukua mimi kawaida mwanangu, nakuchukulia unachukua mimi poa sio?
Nauma.
Acha mbaki kijinga mwanangu, mimi tulia zangu pale. Sasa sawa. Sitaki kama hizo.
Sasa sikiliza wewe hapo si mbabe.
Fresh umeshinda.
Fresh, wewe unasemaje bwana?
Mimi niseme nini baba tena? Nikwambie kitu kimoja. Ukija ukanipiga mimi na hali yangu ilikopo hivi nikafa, baba unafungwa. Unaishia tena unaenda kufungwa Ulaya alipofungwa Pididi, wewe hapa Pididi hapa. Taeleza mwandishi wa habari kinachoendelea huko kinahusiana na nini.
Oa.
Naam.
Mimi sipendi tantalila mwanangu. Unaelewa? Achana maisha yangu, fanya maisha yako, achana maisha yangu, sawa? Haikuhusu. Demu hajarudi, amerudi, haikuhusu. Sasa endelea.
Sasa uende chumbani kwako, unakaa kwa kwenye mlango wangu umelipia kodi wewe. No. Unaniangalia angalia hapo unataka nikupige kabisa.
Nipige nani? Oa. Nitakuua mwanangu. Mimi siogopi kwenda Central unajua. Nitakufungua sasa hivi hapa.
Baridi. Fresh.
Siongei tena mwanangu.
Sema nini? Nikwambie mwanangu, mi ugomvi wangu napenda nikipigana watu wawe wengi. Ili washadadie ngadu kabisa nimefanyaje? Nimepigwa. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Umechukua pointi 3 tu, marefa walikuwa hawana. Hawapo, ila ipo siku. One day yes.
Au sio?
Nitakuonesha nilipokuwa napiganaga na wauni maskani.
Vijana basi.
Na mjumbe.
Sikia sasa. Ushataka kujifunza kukamata nyoka. Nakupa mtihani mmoja. Ukifaulu na kupeleka kwa mjomba.
Wewe kifimbo. Nipe mtani wowote mimi nafanya hapo, usianze kunitisha tisha hapa.
Au sio? Ngoja.
Wewe ni nani? Na kwa nini mwenzako amekimbia? Wewe hujakimbia? Kwa nini wewe hujakimbia?
Naitwa Kifimbo. Mwenzangu amekimbia, sijajua kwa sababu gani. Lakini mimi sijakimbia kwa sababu nimezoea kuona nyoka kama nyinyi.
Ah, umetuzoea au sio? Lengo lako ni nini kuja kwenye makazi yetu?
Nilimleta rafiki yangu kwa ajili ya kumfundisha dawa za kukamatia nyoka. Lakini kabla sijafanya hivyo, yeye amekimbia.
Nyinyi binadamu ni wakorofi sana. Mnatoka kwenye makazi yenu, mnakuja kwenye makazi yetu bila adabu yoyote ile. Hebu ondoka kwenye makazi yetu mara moja.
Yaani ule mkaka kiukweli nimempenda sana. Maana kila siku najikuta picha ya sura yake inanijia katika mfumo wa akili yangu.
Ni nani huyo aliyeteka hisia zako mdangaji wewe? Maana kwa ninavyojua mimi, malaya huwa hapendi.
Yaani, maana ukiona malaya kapenda, basi kuna kitu hapo, sio bure.
Hayo yote ni yenu nyinyi. Ninachokijua mimi ni binadamu, nina moyo na nina hisia zinafanya kazi sana. Na hakuna namna yoyote mnaofikiria nyie. Na hilo sio kwangu tu, bali hata kwenu nyinyi malaya kimya kimya. Itafika muda wenu wa kuona chaguo, maana kila mmoja wenu ana chaguo lake katika hii dunia.
Lakini ni kweli kachumbari unachokiongea. Kuna muda hata sisi tukikutana na mwanaume, wewe mwanaume lazima atuvutie tu.
Wewe Kijembe, una shida gani? Mbona hea hea hivyo?
Mimi na Kifimbo tunaenda porini kuna kuchuma dawa. Mara ghafla katokea nyoka. Kabadilika kuwa mto mwanamke.
Nyoka? Nyoka amebadilika kuwa mtu wapi?
Sasa na wewe kifimbo umemwacha wapi?
Mimi nimekimbia, yeye kasimama, wala kuogopa.
Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky. Snaky, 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 snaky.